Ndugu zangu waandishi wa habari, kama nilivyosema kwamba hii ni season 2 na season 2 hii nimehama na viongozi tu. Hawa ni viongozi wa mabaraza mbalimbali. Nadhani kuna mabaraza ya kina mama hapa, kuna mabaraza ya vijana kutoka kwenye kata tofauti tofauti. Kata ya Kipawa ninao hapa, nina kata ya Kimanga wapo hapa, na nina kata ya Minazi Mirefu wapo hapa. Lakini kwa sababu ya uharaka wa hili jambo hatukuweza kuwaleta wote wale wanachama wao ambao pia wanataka kuhama waje hapa. Nimefikiria season zinazofuata nitakwenda kuzifanyia kwenye kata zao huko huko. Kwa nikienda Minazi Mirefu nitawaambia na wanachama 400 hawa hapa, itakuwa ni live. Nikienda Kipawa nitawaambia na wanachama 500 hawa hapa. Na watu wote wapo tayari hata sasa hivi. Kama mtakuwa na muda niambieni tuanze kata moja moja mpaka saa 8 tutakuwa tushamaliza ziara yetu. Kwa hiyo tuna wanachama maelfu kwa maelfu kutoka Chauma wanaamua kurudi na kuja kujiunga na Chadema. Na nilisahau kitu kimoja. Niwashukuru sana viongozi wangu wa Chadema. Kwa kweli niwashukuru sana viongozi wangu wa Chadema. Tangu nimetangaza kujiunga nao tena kwa mara nyingine, hawajaninyenyepaa, hawajanionyesha ubaguzi wowote, wamenipokea kwa mikono miwili na wameniambia ikiwezekana karibu hata ofisini ufanye press. Kwa kuwa kuna shauri linaendelea mahakamani la viongozi wa chama kuto kutumia mali za chama, kwa hiyo nimeona hapana, siwezi kuingilia mambo ya mahakama, nitafanya tu hotelini kama nilivyofanya hivi leo. Kwa hiyo kama hili shauri litaenda vizuri, basi nadhani press itakayofuata kama itakuwa nimekaa sawa, nitafanya ofisi ya jimbo, japokuwa eneo ni dogo, tajaribu kuomba pale hata majirani tuongezee kidogo eneo. Eneo pale ni dogo sana. Tutafanya pale na wanachama wote ambao wamehamia kuanzia season ya kwanza, hizi zilizopita katikati na season itakayofuata. Kwa hiyo watakuwa wanachama wengi ambao watakwenda kuhamia Chadema na watapokelewa ndani ya ofisi za jimbo la Segerea, na viongozi wa jimbo watakuwepo, wa kanda watakuwepo, wa kitaifa, wa taifa watakuwepo, na wa mkoa pia watakuwepo. Na wote wameniahidi kulipa ushirikiano mzuri sana.
Kwa jina naitwa Rehema Saidi, natokea kata ya Vingunguti. Nahama Chauma naenda Chadema kwa sababu zinazonifanya nitoke Chauma na kwenda Chadema ni hizi mbili. Cha kwanza, Mama Agnesta ambaye ametoka Chadema amekuja Chauma, yeye alituahidi mambo mengi tu akiwa Chauma, lakini nimekaa na kufikiria, yeye mwenyewe alikuwepo Chadema na alikuwa mbunge ndani ya miaka 5 na nilikuwa sijawahi kumuona, lakini alivyotoka Chadema kuingia Chauma na kutaka tena kugombea kwenye jimbo letu hili la Segerea ndo nimemuona. Sasa je, yale yote aliyoyafanya mwanzo akiwa mbunge hajalitimiza hata moja na hatujaliona hata moja. Je, sasa hivi tukimpa kula zetu na tukimfanya awe mbunge wa jimbo letu, je, atatutimizia yote? Hiyo ndo sababu yangu kubwa ya kunifanya nitoke Chauma na kuhamia Chadema.
Naitwa Aisha Abdalla, natokea kata ya Vingunguti, nahama Chauma. Kwa sasa nahama Chauma, nafikiria nitahamia chama gani kwa sasa, kwa sababu nilikuwa Chauma lakini sikuona maendeleo yoyote mama aliyoyatelekeza. Alikuwa mbunge kupitia chama cha Chadema miaka 5, hakuna alichokifanya chochote zaidi ya miaka 5, hajatufanya chochote sisi wakina mama. Sasa nashangaa sasa hivi yupo Chauma anasema sisi wakina mama atatupa mikopo, lakini mimi naamini ni muongo. Ndio maana nimetoka Chauma, kwa sasa nafikiria nitahamia chama gani.